Tunashukuru, tunataka tusome neno la Mungu, tumeombewa neno tunasoma mchana wa leo wala jioni ya leo. Usipokiharibu kitu kenye unacho, usipokiharibu kitu unacho, hautasimama mbele ya adui yako. Kuna kitu kenye kinakuzuia usisimame mbele ya adui. Inabidi ukiharibu ndio uweze kusimama mbele ya adui. Mungu atuhurumie.
Amen.
Kuna mahitaji yenye haijibiwi kwa sababu kuna kitu ulificha, na maombi hayawezi kusikilika kama hujaharibu hicho kitu kenye kiko kati yako ama ndani ya familia yako. Ndani ya familia yako mkiwa kitu hamwezi mkabarikiwa. Ndani ya kanisa mkiwa jaribu, mkiwa dhambi, kanisa hilo haliendeleaje. Inabidi watu wavuruge, wavunje, waharibu vile vitu ili kanisa lisonge mbele, ili familia yako isonge mbele. Haribu kitu kenye kilifichwa, yaani dhambi. Tunasoma kitabu cha Yoshua. Tunaangalia kitabu cha Yoshua, Yoshua 7. Tunasoma mstari wake wa 12. Yoshua 7:12. Hatujui kama anza kusoma hiyo yako kisha nasoma Kiswahili.
Nous allons lire Josué chapitre 7, le 12e verset au nom de Jésus.
Ndio.
Je pense que nous serons debout pour honorer la parole du Seigneur. Aussi les enfants d'Israël peuvent-ils résister à leurs ennemis? Ils tourneront le dos devant leurs ennemis, car ils sont sous l'interdit. Je ne serai plus avec vous si vous ne détruisez pas l'interdit du milieu de vous. Amen.
Amen.
Kwa hivi wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Kwa hivi wana wa Israeli hawawezi simama mbele za adui.
lakini wamegeuza migongo yao mbele ya adui zao,
Maana walikimbia pale wapate ushindi, wakati masasi inakuwa mengi, vita vinapamba moto, ikabidi wageuze mgongo wakimbie.
kwa sababu wamelaaniwa, sitakuwa pamoja nanyi tena,
Kwa sababu wamelaaniwa hawa, kwa sababu wametenda dhambi, mimi Mungu sitatembea na hawa watu tena.
ila mtaharibu kitu cha kulaaniwa katikati yenu.
Kitu walichokificha, hiki kitu walichokificha wakiharibu, ndio mimi Mungu nitatembea nao. Soma wewe.
Katikati yenu. 13.
Inasema hivi.
Simama,
Simama wewe unayelia,
takasa watu,
uwatakase hawa watu kama natembea na wewe.
nasema.
Usimame uwatakase. Amen.
Amen.
Unaweza kukaa chini. Mungu atubariki sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siri hii yenyewe niko nataka nikuongelelee leo ni siri ilitendeka katika Israeli. Siri ni kubwa. Ni kitu kenye Yoshua aliwahi hajaona maisha yake. Hapa Yoshua anakabidhiwa uongozi. Alikuwa hajui kuomba. Mungu atusaidie.
Amen.
Hakuna siku alisogelea Mungu. Lakini wakati wanamkabidhi madaraka, wanamwambia mimi hapa, mimi Musa naishia hapa. Wewe beba sasa familia uipeleke kwenye tafika. Wanamwekea mkono. Hizi nguvu nilitembeza nazo Israeli na kupatia wewe. Si neno rahisi kuongoza watu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe uongoze hawa watu. Mimi Mungu anasema sitavuka. Vusha watu Yordani. Wavushe muende muingie nchi ya Kanaani. Hii nchi mtaingia ni nchi ya maziwa na asali. Ongoza watu katika ukweli. Mungu atusaidie. Yoshua akasema ndio Bwana. Yoshua akapeleka zile, akachukua yale madaraka, zile nguvu, ule uongozi wa Musa. Akasimama nao.
Ombe Mungu ndio maisha yako yatakuwa maisha mazuri na Mungu atakukubali.
Amen.
Amen. Kuna mambo yanazuia tukutanane na Mungu wala Mungu asitembee na sisi. Hakuna kingine kitu, ni dhambi tu. Na ndio Mungu akamwambia Yoshua, hapa kama hamyafanya kitu hapa, sitatembea na nyinyi na sitasimama na nyinyi. Muharibu kenye mko nacho, kitu mnacho mkiharibu. Kenye mlifanya, dhambi ya mtu mmoja ikageukia watu wote. Lakini Mungu akamwona Yoshua, wamefanya muujiza mkubwa, Yeriko imebomolewa, maishara yametendeka. Yoshua anakaa chini anauliza jeshi kuingia katika kale kamji ka Ai, pelelezeni tujue kama tutatembeaje. Wanarudi wanamwambia Ai ni kamji kadogo, hailombi jeshi kubwa.